Ya, kuna wasanii wanatobanga kweli. Unaweza kukutana kuna wasanii au wasanii wametoka huko, najua hajawahi kuimba, hajawahi kujua mziki ni kitu gani, ameona tu Lolilo kaimba au Farious kaimba au nani Sat B au sijui nani Black G, tuko wengi tu wanaimba.
Wao ndio nilikuwa nataka kusikia ya.
Afuka naona la, kwa nini na mimi nisiimbi? Ametoka kuchimba viazi vyake huko, amepata hela yake ndogo, anakuja anaingia studio, anampa 50,000, 20,000 studio anaimba.
Aha.
Unakutana anakuja anakuimbia Mwararai, anakuimbia Mama Nikamate za watoto zile, eti amefanya nyimbo na hao ndo wanaharibu muziki wa Burundi.
Hao ndo wanatuharibia muziki yani. Yap, yap, raha tena kutana nanyi watazamaji wangu, watazamaji wa Station TV ya Taifa Burundi, kama kawa kama dawa, DJ Fanny hapa kwenye kipindi chenu mkipendo cha Flavor Time. Flavor Time tumebadilisha muonekano kidogo wa kipindi hichi. Sasa nimesikia hapa Lolilo yupo hapa, ndo nimemfuata surprise niweze kuchonga naye mawili matatu ili muweze kujua mengi kuhusu Lolilo. Karibuni sana Lolo. Mambo vipi mzee?
Namna gani sister wangu? Poa tu, fresh kabisa.
Freshi. Nakuona.
Yeah.
Ah, unajenga mwili aisee.
Kama kawaida, sinajua hapa tunafanya tizi kwa sana nini. Msanii anapashwa kazi, sio msanii alainike lainike tu.
Nimepeleleza. Ah. Mambo yako si mchezo.
Ni balaa.
Yaani
Naona mmetutembelea leo.
mimi niliuliza wakaniambia mida kama hilo leo nakuwa sehemu kama hizi. Aisee, ningejua kama ni sehemu ya kufanyia mazoezi, mimi mwenyewe ningekuja nimevaa nguo za mazoezi.
Kama kawaida. Yaani unanipiga surprise.
Utaweza. Anyway, mambo vipi?
Safi, tunamshukuru Mungu.
Freshi.
Poa kabisa.
Ah, okay.
Yep.
Ah, Lolilo. Yaani unaweza kujitambulisha kwa wale ambao sio kufahamu. Kwanza wengi hawakufahamu Lolilo. Like kuna watu wengine wa mikoa hawajui Lolilo jina la ukweli.
Yep.
Kwa tukitaka kumfanyia kitu kama deal, yani kwa kusema lile jina la ukweli ambalo tunaweza tukaandikisha kwenye serikali, Lolilo akatufuata.
Ndio.
Yeah.
Jina langu mimi naitwa Nzeimana Nasor Salum. Wazazi wangu wamenipanga hilo jina waliponizaa. Alafu nilipokuwa kidogo nifikisha kama miaka miwili mitatu nikaitwa Lolion.
Lolion.
Ya, yani Simba. Nilipoitwa Lolion, vijana wenzangu, watoto wenzangu wakashindwa kuwa wanasema Lolion, wakawa wanaita Lolilo, na ndipo jina la Lolilo likatokea. Yep.
Ah. Kwa kutaka kuambia mafanzi wako Lolilo ameoa au?
Lolilo kama kawaida ameoa.
Sana nakuwa ngumu kujibu nini?
Ameoa, iko na mke na mtoto na watoto wanne.
Aha.
Wawili wanaishi London, mmoja anaishi hapa na wengine umoja
Mizana Chanela.
tumezaa na Chanel, ndio hivyo. Wanne yani.
Wainaongera.
Nashukuru sana.
Yaani wale walikuwa wanafikiri kwamba leo ni single. Watupilie mbali.
Kama kawaida, unajua tena mambo ni hivyo. Leo naweza kuwa nimeoa, kesho nikawa single, kesho kutwa unajua mambo yanaenda nageuka kila siku.
Ah, okay. Ah, Lolilo, katika ubora kipindi hichi na vitu ambavyo huwa sisahau kabisa kwenye kipindi cha Flavor Time, lazima yani tuone muonekano wa msanii, japokuwa nimekusurprise kuta sehemu ya unapofanyia mazoezi, ila sina budi, lazima mashabiki wa kipindi hichi wajue muonekano wa Lolilo ukoje na vipi gharama ya mavazi ambayo amevaa na kiatu, yani kama kawaida yangu yani.
Ndio.
Naomba cameraman shushie chini kidogo tuendelee.
Kama kawaida unajua kama unaenda kwenye sport unapaswa unajitayarisha na vitu vya sport. Ya, kuna sehemu ya mziki, ukienda kuimba utavaa hivi, ukienda kufanya sport utafanya hivi.
Aha.
Yaani kila kitu kina wakati wake.
Ah, kama tujakawiza Lolilo, cho kiatu kimekukosti bei gani?
Hiki kiatu ni kiatu changu kilitoka London. Ya, nimetumiwa na jamaa yangu, nimemtumia pesa akanitumia.
Umetumiwa na mke wa kwanza au? Pesa ngapi? Ndio tunataka kujua sasa hicho kiatu kimekukosti bei gani, ili watazamaji wangu wanaweza kusema na mimi nataka kama kile, lazima nikitafute.
Yep. Hiki kimenikosti sio hela nyingi, sio nyingi, ni $150 ndio nimekinunua.
Dola 150.
$150 ndio nimenunua.
Aha. Na tukipanda hapo, yani kwa ujumla umevalia gharama ngapi?
Kawaida. Kwa ujumla nguo kawaida, unajua nguo ni kawaida tu, unaenda unanunua sehemu au unatumana nje. Mara nyingi wasanii watu wanatuma nje kwa sababu hapa unaona ukivaa kitu chenye wengine ameshavaa inakuwa sio vizuri zaidi. Unatuma nje, mtu anakuuzia, anafanya hivyo.
Kwa hiyo unaweza kutuambia tumeona umevaa sheni kubwa sana.
200. Hii 200. Sheni kubwa sana, nini staili za wasanii sasa unajua tena.
Aha. Aha.
Mambo ndo kama hivyo, mtu anapendeza pendeza ni $200.
Kwa hiyo
Cheni nayo ni kawaida tunanunua 80,000, 90,000.
Yeah.
Yaani dola 350 hatujaweka cheni.
Kama kawaida.
Hatujaweka muonekano kwenye nywele.
Kama kawaida.
Hongera sana Lolilo.
Nashukuru sana. Yep.
Lolilo, unaweza kuambia mashabiki wako na watu wengine ambao wanafuatia kipindi hichi kupitia Station TV ya Taifa ya Burundi kitu hasa kabisa Lolilo anaweza kwa kuahidi mafanzi, yani kwa kumalizia malizia funga mwaka yani.
Nawaambia wasanii kwanza wa Burundi wote big up, nawapenda sana na nawaomba watumike sana, wajitume, wasilali.
Yeah.
Alafu kitu cha pili nawaambia mafansi wangu, niko pamoja na mwee, mko juu zaidi, mko na nguvu, na mjue hizo nguvu mnanipa mimi ndo nguvu zinazidi kutumikisha, ndo gisi mnanituma nazidi kuwa na nguvu zaidi. Yep, niko nafanya vitu vipya, mtaviona msiku zinazokuja, ndo hivyo. Na wenye sio mafansi wangu nawaambia mzidi kunichukia, kwa sababu kunichukia kwenu ndo kunanipa nguvu mimi ya kutumika. Na nawapenda sana, big up sana Warundi wote, nawapa peace and love.
Yeah. Na watu ambao ni ma PDG, watu wana hela, makampuni nini, afu wanashindwa kusupport muziki wetu, wao unaweza kuambia nini Lolilo?
Nawaambia makampuni na ma PDG wenye wako na hela, nawaambia muache kuweka zile hela ndani, zile hela ndani
Zifanye business, zifanye business ya muziki.
zile hela hazizai mle ndani.
Yeah.
Leteni hizo pesa tutumike.
Muongelea watu wengi sana huwa wanasupport muziki wa Burundi.
Yep.
Lolilo na management.
Lolilo kwa sasa na management.
Kwa hiyo mtu akijisikia kufanya kazi na Lolilo yuko tayari, yani okay.
Niko ready. Niko ready kufanya kazi na mtu wowote ule, kwa sababu toka naanza muziki sijawahi kuwa na management. Huwa ni nguvu zangu mwenyewe natumia.
Yeah, I say, naweza kusema ndio maana muziki wetu hebu unakwenda slow slow. Yaani toka 2000 na unafanya kazi afu unafanya kazi mwenyewe.
Ndio hiyo. Ya. Aha, toka 2002.
Ila una hela Lolilo kinyume na muziki kingine ambacho unakifanya ni kazi gani?
Lolilo huwa sifanyi kazi nyingi na ni mziki tu, mziki ndio naofanya. Nyingine tu ni kubabaisha babaisha.
Hata hizo za kubabaisha ndio tunataka kuzijua zinavyofanya.
Mimi si mtoto wa mjini tu na babaisha babaisha michongo na lichanga, hapana.
Unauza unga au? Ukitambaa kubabaisha babaisha mara kuna wauza unga hata.
Yep. Lolilo huwa anafanya business mbalimbali, huwa narangua ma televizio, narangua ma frigo, nauzisha. Huwa nachukua gari na zile tape nazifanya zinakuwa mpya, nauzisha katika bei ndogo. Nikipata milioni 1, milioni 2, 500,000, namshukuru Mungu, ndo kazi, ndo maisha ya Mwenyezi Mungu alionipa.
Ah, okay. Yeah.
Yep.
Watazamaji wangu nadhani mmeenjoy sana. Tulikuwa na Lolo mzizi wa jiwe anakuambia Le Lion, Simba.
Yep, Simba.
Yeah. King au sio?
Kama kawaida.
Yaani yule mnyama mkubwa yaani kwa pori ndio wewe.
Yep.
Kwa hiyo tunamalizia kipindi chetu, nadhani mmeenjoy sana kumfuata Lolilo. Kaneno ka mwisho kwa kumalizia kipindi chetu kupitia Station TV Taifa Burundi na presenter yenu mimi hapa DJ Fanny.
Nzopfa barushe bareke badetembe, ivyo bavuga mwiwanje nibisanzwe, reka bavuga amajambo bahere mu kanwa, bazomara isuka barima ataco bimbura. Hapa Lolilo mzizi wa jima weze kama kawaida, Simba.